Paukwa. Hapo zamani za kale, ndani ya kijumba kidogo paliishi bikizee mmoja pamoja na mumewe. Wawili hawa hawakuwa na watoto, hivyo basi waliishi kwa upweke na huzuni.
Inachosha sana kuwa kwa hii nyumba sisi wawili tu. Kila saa uko shambani na sina lingine la kufanya baada ya kupika na kuosha.
Nina hakika waweza jishughulisha na mambo mengine.
Nadhani nitaoka kitu leo. Sijafanya hivyo kwa muda sasa.
Wazo zuri sana. Tuandalie kitu kitamu tule jioni. Kwa sasa naelekea shambani tena, maana kuna magugu zaidi nafaa niyang'oe. Bikizee aliamua kuoka mkate wa tangawizi. Alivitayarisha viungo vyote muhimu, akaukanda unga taratibu, tayari kuoka mkate wa tangawizi. Mara ghafla akapata wazo.
Wacha nifanye kitu cha kufurahisha. Nitatengeneza mkate wa tangawizi kwa umbo la mtu. Mtu wa mkate wa tangawizi. Mume wangu atafurahia sana.
Kwa hivyo, Bikizee aliukanda unga na akaukata kwa umbo la mtu.
Tazama sasa, nitatumia pipi kwa macho yake na sheri kwa vishichizo vyake. Oh, anapendeza sana. Najua atakuwa mtamu sana kama anavyokaa. Sasa acha nimweke kwenye tanuri. Nimeanza kupata harufu ya kuvutia ya ule mkate. Lazima huo umeiva sasa. Wacha nikauangalie.
Bikizee alifungua tanuri, ila tu kufumba kufumbua, yule mtu wa mkate wa tangawizi akaruka nje ya tanuri.
Lo, nini hicho?
Kabla Bikizee afahamu kinachoendelea, mtu wa mkate wa tangawizi alifungua dirisha na kuruka nje, akaanza kukimbia.
Hey, rudi hapa. Waenda wapi? Unapaswa kuwa chakula chetu cha jioni.
La, mimi siyo chajio chako, maana hauwezi nishika. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Mzee naye alitazama kwa mshangao pale mkewe akimkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi. Jamani, kuna nini?
Wacha kuzubaa. Kimbia ukamshike tapeli huyo. Nilikuwa nimemoka tumle jioni.
Alitorokaje huyo?
Nitakuelezea hayo yote baadaye. Haraka mshike kabla atoweke.
Mzee pia akajiunga kumkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi.
Bikizee hawezi nishika, na hata wewe. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Ng'ombe alimuona mtu wa mkate wa tangawizi akamwambia.
Unaonekana mtamu mno, nataka kukukula.
Mzee na Bikizee hawawezi nishika. Jaribu kama waweza na unene wako huo.
Unene wangu mjuvi wewe, ngoja tu nikushike.
Ng'ombe naye pia akaanza kumkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi.
Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Wapita njia walishangazwa sana na jambo hili. Hatua chache baadaye walikutana na farasi.
Kweli yule yuaonekana mlo mtamu sana. Nipisheni nipite. Nitamshika awe chajio changu badala ya nyasi.
Huhuhu. Hata wewe wataka kunila? Njoo basi. Amini utakula nyasi tu kama chajio chako.
Farasi pia akajiunga na wao. Mtu wa mkate wa tangawizi alikuwa akihisi raha na furaha sana. Kidogo akasimama akawauliza.
Hamuoni kuwa mwafaa kufa moyo? Wacha niwajulishe. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Mara tena akaanza kukimbia. Mbele akakutana na nguruwe. Nguruwe akamwambia.
Inanukia vizuri, yaweza kuwa mlo mzuri kwa watoto wangu. Ngoja ngoja, naweza penda kuzungumza na wewe.
La, wataka tu kunila, ila hilo halitatendeka, mchafu wewe.
Mchafu, mjeuri wewe, utaniona. Njooni wanangu tumshike na tumle.
Kwa hivyo nguruwe na wana wa nguruwe pia wakajiunga kumkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi. Katika shamba moja palikuwa na kuku mwenye rangi ya hudhurungi. Alipomwona mtu wa mkate wa tangawizi akasema.
Unaonekana kuwa mtamu sana. Naweza kuonja?
Unachotaka hukipati, ila waweza jaribu. Jiunge na msafara. Kimbia kimbia jinsi uwezavyo, hauwezi nishika. Mimi ni mtu wa mkate wa tangawizi.
Kilikuwa kioja cha kusisimua sana kuona mzee, bikizee, ng'ombe, farasi, nguruwe na kuku wote wakimkimbiza mtu wa mkate wa tangawizi.
Nadhani nimejienjoy vya kutosha. Hakuna namna hawa wanaweza nishika. Acha nitafute mahali nipumzike, maana nimechoka kweli.
Kwa umbali kidogo alisikia sauti.
Wataka nikuvushe?
Alitazama kushoto kulia akamwona mbweha.
Unadhani mimi ni mjinga? Wataka kunila kama tu wale wengine.
Nikule kitu kidogo kama wewe? Hutoshei hata kama kionjo.
Mbweha alikuwa mjanja sana. Alijua kuwa huyu mtu wa mkate wa tangawizi anaweza kimbia mbio sana.
Aha. Hivi mbona uwe mzuri sana kwangu?
Siwi mzuri kwako, nilikuwa naelekea huko huko tu bado. Hivyo, nikaona nikusaidie. Ehe, amua upesi, sina muda mwingi hapa.
Sawa. Utahitaji kulipwa nini basi?
Nitakwambia hayo tukishavuka.
Wakiwa katikati ya mto, mbweha alianza kulalamika.
Kidogo nahisi uchovu, itakuwa sawa ukikaa kwa shingo langu.
Mtu wa mkate wa tangawizi akasonga hadi shingoni mwa mbweha.
Ah, bora sasa.
Muda si mrefu, mbweha akalalamika tena.
Oh, shingo langu limeanza kuuma. Ni bora ukisonga hapa juu ya mdomo wangu.
Mtu wa mkate wa tangawizi alidhania kuwa ana ujanja sana, ila wakati huu hangeweza jua kile kinachomsubiri.
Uko sawa sasa?
Mtu wa mkate wa tangawizi akafanya alivyoambiwa bila kujua hii ndiyo fursa ya kipekee aliyokuwa akingoja mbweha. Mara tu mbweha akamtupa mtu wa mkate wa tangawizi mdomoni, akamla.
Na huu ndio mwisho wa hadithi ya mtu wa mkate wa tangawizi.